Wanadamu ni wajinga. Wewe unaona ni mbwa, kumbe ni ndugu yako kaja pale. Ni mwanadamu mwenzako amevaa sura ya mbwa. Acha! Yaani kama huuzi. Wewe mchana hivi kweli jamani. Mbwa inapita inakojolea mkaa alafu usiuze. Kama ni mbwa kawaida si unauza. Alafu inakuja tena pale pale juu ya mkaa. Yaani haioni hata aibu. Inajisaidia juu ya mkaa. Cheche. Ah, si wanadamu. Ila wanadamu. Sasa vya kwao sio, yaani sio tu haitaenda kwa, yaani vya kwake vitanyewa. Na yaani acha. Yesu alifunga vya kwake vinafungwa, hataona wa kumsaidia. Hakuna kitakachomsaidia hata mmoja. Yesu alikuja akaweka kinyesi amefunga. Sasa vya kwake vitafungwa na zaidi ya kufungwa. Basi wanadamu jamani ni mabaya. Mama yangu hapo alikuwa analalamika goti. Mama, hebu simama. Anasema hiyo goti imemsumbua muda mrefu, simama. Inua, haya tunapiga sarakasi. Twende. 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 Hilo goti linauma tena. Lilikuwa inavimba. Hasubutu hata kupiga goti. Mwambie sasa apige goti hapo, anapiga. Kirahisi. Sasa jiulize, na hiyo ngoma mzee, toka hiyo mbwa iliyopika hivyo, ndio ngoma ilianza. Yaani shetani ni mjinga. Shetani akakimbia mama watu kaenda Mkonze, anajua ikaja hivyo hivyo. Yaani amehama hapa akaenda Michese. Sasa na kule ikaja hivyo hivyo inakojolea. Ah, shetani mjinga. Shetani. Yaani sikiliza. Yaani ole wake kama yuko hapa au kama ni ndugu yako, imekula kwake. Imekula. Iko nguvu ya Mungu. Iko nguvu ya Mungu ambayo inatusaidia kushinda. Inatuwezesha tuishi maisha ya ushindi kila wakati. Tusipong'amua watatumaliza, lakini tuking'amua, yaani tumeng'amua, wale wataka wanasema yele uwi itakula kwao. Itakula. Hey. Omi. Ye wakae. Yaani ni shida. Wanacheza na maisha ya watu kama nini? Wanatania watu yani. Si Mungu anisaidie. Hivi ningekutana naye, unakanyaga hicho kichwa mzee na hiyo shingo na miguu, alafu nasigina. Yaani tu Mungu atupi neema ya kukutana naye, lakini anakufa huko. Bwana asifiwe. Mbili, kuhakikisha ya kwamba unaishi maisha ya furaha na amani. Kuhakikisha ya kwamba unaishi maisha ya furaha na ya amani. Kuhakikisha ya kwamba unaishi maisha ya furaha na ya amani. Haleluya. Haleluya. Ndio lengo la Mungu, ndio kusudi la Mungu kwetu sisi, kuhakikisha ya kwamba tunaishi maisha ya furaha na ya amani. Kolosai 1:19 mpaka 21 na Efeso 2:14. Kolosai 1:19 mpaka 21. Haleluya. Haleluya. Kolosai 1:19, 21, neno la Mungu linasema, kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Amewapatanisha sasa. Asema ilimpendeza. Kusudi la Mungu ni kuhakikisha kwamba tunaishi maisha ya furaha na ya amani. Sikiliza. Asema ilimpendeza, maana yake alitamani sisi.
Katika kila tendo jema. Utimilifu wote, ukamilifu wote uje kwetu, ukae juu yetu, ukae kwenye nyumba zetu, ukae kwenye biashara, ukae, yani maana yake usipungukiwe na chochote. Ndio lengo la Mungu, ndio kusudi la Mungu. Ukishakuwa hivyo, wewe ni mtu wa kuishi maisha ya furaha tu na amani. Uimbi tena zile nyimbo za lini utapita kwangu, ninataka niguse pindo lako Yesu. So uimbe nyimbo za namna hiyo, unaimba namshangaa Bwana Yesu namkuta, namshangaa Bwana Yesu kila niendako, na nikienda sokoni, nikienda kazini we, nikienda kanisani we, nikifanya biashara we, nikienda shuleni we. Umeona? Yaani ndizo nyimbo za watakatifu, watu walioshinda. Haleluya! Kwamba amekamilishwa kwenye kila tendo jema, kwenye kila jambo. Maanake hapungukiwi na chochote. Ukifika nyumbani kwake kuna kuku, ukifika nyumbani kwake kuna bata, ukifika kwake kuna ng'ombe, ukifika kwake kuna nguruwe, ukifika kwake kuna chakula, magunia, nini, kila kitu vipo. Yeye akitaka anasema nendeni mkachukue pale mkasake. Ah, jamani, unajua hatuna mboga. Anambia kuna 20,000 hapa, nendeni mkanunue mboga. Sio anasema imebakia na shilingi 2,000. Tena hiyo 2,000 mzee mpaka itoke. Ni kwa manati. Ni kwa 2,000 yani mpaka itoke. Anasema labda mkanunue dagaa. Sasa hiyo dagaa mtakula chukuchuku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu lengo lake ili uishi maisha ya furaha. Maana yake kila kitu mamangu kipo. Leo nataka nile mahindi ya kurosti. Haya, nendeni dukani, nendeni buchani mkanunue. Hapo yakija mabaya unakasirika kwa sababu amekupimia mabaya. Tena hata wakati hasa kuna siku nyingine unaenda au unamkuta mwenye bucha na yeye ana stress zake, anayeuza anakusagia hivi mifupa. Unataka nyama, anakusagia hivi mifupa, hii mifupa ya goti. Ina na ile nani, ile misuli ile, si unajua ile misuli mjaa hivi. Wewe unaona kuja kukaa chemsha hata ukiweka na magadi mpaka ije hivi. Haleluya. Wewe hata ukienda kadi unapoenda ukishakuwa mteja wake, hakukatii nyama mbaya. Anajua mteja kaja. Hata wewe unaenda mara moja kwa miezi 6. Toka Januari imeanza mpaka leo hujaenda buchani. Bucha ijui alama zako za miguu. Haleluya. Haleluya. Anasema ilimpendeza utimilifu wote upate kukaa. Maanake wewe ukitaka kula nyama huambiwi wala huulizi mtu. Nendeni pale kwenye draw, chukueni 12,000, chukueni 20,000, chukueni kilo 2. Moja tutachemsha, moja tutachoma. Anayekula ya kuchoma, ale ya kuchoma. Anayekula ya kuchemsha. Hiyo ndio maanake unaishi maisha unayotaka na ya furaha. Uishi maisha ya stress. Lakini leo Wakristo wengi wanaishi maisha ya stress. Tunaishi maisha ya nini? Ya stress. Yaani kuna mtu hajui leo, yaani mpaka saa hizi anafikiria. Au bahati mbaya umebandika maharage unafikiria hivi nikifika nitakuta yameungua au ni mazima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Mungu anasema ilimpendeza. Angalia, yani manake lengo la Mungu kumleta Yesu duniani, alitamani kwamba sisi tukamilishwe katika kila tendo jema. Yaani wewe asije mtu kwako analia shida na wewe unalia shida. Sasa amekuja mwinjilisti, aenda, alafu na wewe unamwambia mwinjilisti, yani huwezi amini na mimi. Sasa wakati yeye anapiga magoti ya kuombea, alitamani akija kwako, anambia, mama nani?
Ilipendeza, lakini akasema alipoona ya kwamba kuna vitu ambavyo vinazuia, akagundua kuna vitu vilisababisha tufarakanishwe na hivyo vitu, akasema akafanya amani kwa msalaba wake, akavipatanisha vitu vyote na nafsi yake kwanza. Ili sisi tuweze kuvipokea lazima tupitie kwake, lakini lazima tutumie damu yake aliyoiachilia pale msalabani. Tuseme okay, wewe shetani umetufarakanisha na fedha, wewe shetani umetufarakanisha na afya njema, wewe shetani umetufarakanisha, tukifuga kuku hazikai, tukifuga mabata hayakai, tukifuga ng'ombe unaleta shida, unaleta kimeta. Sasa sikiliza, Yesu ametupatanisha na hivyo vitu na sisi tunajipatanisha nazo. Wewe umetufarakanisha na hela, mimi najipatanisha na hiyo hela. Hata kama nilitenda dhambi nikafarakanishwa, baba zangu walifanya dhambi, mimi nikafarakishwa na zenyewe. Sasa mimi napatana nazo sasa, nafanya amani nazo sasa kwa damu ya Yesu. Jana nilikuwa nazungumza, sikiliza, unajua tuna mamlaka iliyokuwa. Yesu anasema mimi naenda zangu kuandalia makao, lakini wakati napoenda mimi siondoki na ile mamlaka, nawaachia. Anasema nafanyaje? Nawaachia. Anasema chochote mtakachofunga hapa kimefungwa, chochote mtakachofungua hapa kule kimefunguliwa. Kwa hiyo hiyo mamlaka akaondoka, anasema nimekupeni nyie funguo za ufalme, nimewapeni. Sasa nendeni mkafungue. Sikiliza, unafika nyumbani kwako unasema sikiliza, humu ndani sio mahali pa kukaa kijingajinga. Hapa kwa kusikiliza mama Kiondo, anza kusemesha hiyo nyumba yako. Sikiliza, hapa mimi sitakaa nile vibaya, mimi ni mke wa mfalme. Hata kama mume wako ni Kiondo, lakini yuko mfalme wa wafalme. Ambia hapa nitakula chakula ninachotaka, nitakula chakula nitakachoamua. Nikasema fanya amani nacho, fanya amani na vitu. Kuna vitu vingine mpaka ukavile kwenye harusi. Na harusi yenyewe umetoa hili mpaka utoe jasho ndio ukavile. Hebu mara ya mwisho kula kuku ni lini? Eti mpiga kinanda, mara ya mwisho kula kuku ni lini? Siku hizi mpaka watu wanaenda kwenye harusi anapiga nalo picha eti anajirusha kwenye WhatsApp. Maana yake ni kitu kigeni. Ni kitu kigeni kupita kawaida. Ukiona kitu mtu anapiga nacho picha, anajirusha WhatsApp, hicho kitu ni kigeni. Hajazoea kukila. Mtu siku hiyo ametengeneza eti kitimoto, anaweka hapo eti anapiga na picha. Jamani angalieni, ndio tunakula, ndio mara, yaani kwa mwaka anakula mara moja. Wewe vinatakiwa vikuzoee. Ili usipige navyo picha WhatsApp. Bwana asifiwe. Watu wamecheka. Sio pamoja na huko hivyo. Haleluya. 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 Anasema akafanya amani na vitu vyote vilivyo mbinguni na vilivyo duniani na chini, akafanya amani navyo. Akasema nyinyi ambao hapo kwanza mlikuwa mmefarikishwa navyo, amewapatanisha sasa. Jamani, nimecheka. Mbona umecheka sana? Mjumbe wa kamati, usicheke sana. Haleluya. Haleluya. Yesu ni mzuri. Mwambie asante. Yesu ni mzuri. Mwambie asante. Oh, Yesu ni mzuri jamaa. Mwambie asante. Yesu ni mzuri. Mwambie asante. Oh, anatupenda jamani.
Mwambie asante.
Oh, anatupa na riziki.
Mwambie asante.
Oh, Yesu ni mzuri. Mwambie asante.
Yesu ni mzuri. Mwambie asante.
Yesu ni mzuri jamani.
Amewapatanisha sasa. Amewapatanisha sasa. Unajua nilipokuwa nasoma nikasema, sikiliza, shetani usinitanie. Shetani, mimi sio mtu wa kwenda kuhangaika eti natafuta fedha, isipokuwa nafanya amani na fedha. Unakamata shilingi 10,000, unaiambia sikiliza 10,000. Mimi sio mtu wa kutafuta 2,000 ngapi ngapi. Kuanzia leo fedha unatakiwa uwe na amani na mimi. Sikiliza, kitu chochote chenye amani na wewe kinakaa karibu na wewe. Kisichokuwa na amani na wewe kinakaa mbali na wewe. Sikiliza, sikiliza, kitu chochote, sikiliza, ili uamini, nenda siku hiyo umekorofishana na mmeo au mkeo, hana amani na wewe, sogea hapo karibu. Sogea hapo karibu, utasikia. Unashangaa tu mtu nimejikusanya kusanya, hata kama nitasema nitafyonzia tumboni. Hapo nitafanyaje? Hana amani na wewe. Hata ukimwambia sasa unaomba hela ya kusuka, anasema sina, hata kama anayo, hana amani na wewe. Hana. Na vivyo hivyo, kama kitu hakina amani na wewe, kinakukimbia. Nenda, au kama ni mbwa, sikiliza, si mbwa ndiko jirani yako, anza kulipiga, likikuona halina amani. Hata paka au mtoto kama unampiga, angalia, akishagundua hana amani na wewe, akikusikia tu, akikuona, hana amani. Ni simple. Unajua neno la Mungu, yaani ukiliangalia linakurudisha humu humu. Anasema akafanya amani na vitu, akafanya amani na vitu, akafanya amani na vitu kwa njia ya nafsi yake, maana yake kwa njia ya damu yake Yesu akafanya amani navyo. Lengo ni nini? Nini sisi kupitia hiyo damu tufanye amani, tuvipokee. Bwana asifiwe. Nakulisha kitu kigumu sana. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, ukiwa mwalimu au ukikubali kuhubiri Injili, kaa vizuri na Yesu akufundishe. Ukifanya mchezo, watoto wako watakuwa watapia mno kila siku. Watakuwa watapia mno, maana yake utakuwa unaletea historia. Sasa hivi kanisa linahitaji historia, kanisa linahitaji kutunzwa, linahitaji kulishwa, linahitaji kuambiwa linafanyaje ili litoke mahali lilipo. Sikiliza, leo kanisa watu wengi wako chini, adui amefunga vitu vyao, wanatokaje hapo? Wanashindaje? Wanahitaji waambiwe namna. Saa nyingine, sikiliza, vitu vingine mamangu ni kuvitamkia tu, ni kuviambia, Bwana wewe ni rafiki yangu, nafanya amani na wewe. Sikiliza, nyie masomo, nyie sio adui yangu. Hata kama kuna mtu alinifarakanisha na ninyi, nyie ni rafiki yangu, nyie ni rafiki. Nikisoma mtaingia. Mwalimu akija akieleza hata kidogo tu mtaingia. Nyie ni rafiki yenu, ni rafiki yangu na mimi ni rafiki yenu. Sasa mchawi yoyote akija akitaka kutumia, wewe daftari ni rafiki yangu, wewe kalamu ni rafiki yangu, nafanya amani na wewe. Sasa ole wa mtu atakaye kuja kunifarakanisha na wewe, mimi nishapatana na wewe siku nyingi. Sasa wewe uliyepatana naye, alafu mtu aje akuchonganishe naye, nini kitatokea? Hivi kwa mfano una mke wako, alafu ghafla akaja mtu akasema nimemwona fulani anafanya moja mbili tatu, alafu wewe mwanamke huo moto wake utapokea matusi ya kila namna. Maanake kama anajitambua, anajua huyu ananifarakanisha na mume wangu, huyu ananichonganisha. Sasa dawa yake ngoja, ataondoka hapa ameloa matusi. Ataondoka hapa ameloa vidonge vyake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza, vivyo hivyo mtu yoyote anayetaka kufarakanisha au anayetaka kutenganisha, sikiliza, kitu ambacho umefanya amani nacho chenyewe kitasimama kikute.